Nafanya hii kazi kwa sababu ni wito mkubwa. Mama anaelea Nkya anavyojali mpaka leo ama wakina wangu wakina nani wanajali kwa sababu wanataka kuwa, ama Maria unajali wewe unataka kwenda kuja kugombania ubunge wapi Tarime?
Hakuna. Hamna, hamna.
Kwa hiyo kwa mfano unaona na zinatengenezwa, nimeona kwa mfano wiki hizi mbili tatu viongozi wa dini mbalimbali wakinijibu, hawa nitawajibu vizuri sana na niwahakikishia wanisikia hapa, nita vizuri sana. Ndio maana nilitweet nikasema, utasikia nilimwona mtu mmoja sifahamu, anasema ajiita kiongozi wa dini, anasema kwamba tujiulize kwamba angekuwa ni Magufuli, kwa nini hatukuhoji mikataba wakati wa Magufuli? Unamwona kabisa ana taarifa. Tumehoji mikataba wakati wa Magufuli kwa kiwango cha hali ya juu sana. Maria, unafahamu watu wamehoji, wamefukuzwa bungeni.
Nafahamu sana.
Mimi nimefukuzwa bungeni mwaka mzima. Mwaka mzima nimefukuzwa bungeni kwa sababu ya kumtetea CAG. Na hii yote ilikuwa ni kwa sababu ya mikataba mibovu, watu kula rushwa. Mwaka mzima nimefukuzwa bungeni mimi ndani ya bunge.
Nakumbuka hata ya ndege, hata ile ya ndege huyu.
Mimi katika bunge lililopita, hata ya ndege,
Ndio, nakumbuka sana.
katika bunge lililopita mimi nimefukuzwa bungeni katika miaka mitano nimefukuzwa bungeni karibu miaka miwili na nusu pengine. Yaani maana yake nilitumikia only 50% ya time ya kutumikia kama mbunge. Kwa hiyo tutamhoji mtu yoyote akifanya masuala ambayo sio ya haki. Tuhakikishie kwamba hiyo barrier ya udini, hiyo blackmailing ya udini tutaikatakata hiyo. That has been too much now. Sasa Djibouti kwa mfano, Djibouti 100% ni Waislamu viongozi wao na nchi. Djibouti wamevunja mkataba wa DP World, sio? Na kama DP World Maria ni, na kama DP World inatokea UAE na UAE ni nchi ya Waislamu.
Ndio,
Sasa kwa nini UAE wamewashtaki Djibouti? Na tayari wameshakuwa awarded kwamba Djibouti inapaswa kulipa millions of dollars. Unaona kabisa hizi ni hoja, ni hoja, ni hoja tu laini. Unasema hii inapingwa kwa sababu anayekuja kwa sababu ya, sasa Maria, nimetweet leo nikasema sisi, wewe, mwenyekiti Mbowe na viongozi wengine wote wa vyama vya upinzani na wanaharakati tunaotaka katiba mpya na Zanzibar huru na rais ambaye asili yake ni Zanzibar yuko madarakani, ambaye anachelewesha katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, nani anaibagua Zanzibar?
ndio, ndio.
Ni nani anaibagua Zanzibar? Kwamba kwenye mamlaka wako watu sasa ambao wanafahamu kabisa kwamba Zanzibar imekuwa mkoa kwa muda mrefu, ila tumeipa motorcade. Zanzibar ni mkoa uliopewa tu nani, uliopewa motorcade tu, uliopewa nini nzuri, akipita mahali anaitwa rais, lakini kimsingi ni kwamba Zanzibar imeporwa na imekuwa ni complaint ya Zanzibar ya muda mrefu sana. Sasa unaona kuna kampeni mbaya zinafanyika na ziko funded. Watu wote wako funded. Kampeni chafu zinafanyika za kuprotect hili jambo. Swali la msingi, kwa gharama kubwa hivi, ni kwa nini vile vile kampeni zinafanyika kutetea mkataba wa bandari? Je, mna retirement package kwenye hili jambo ya kwamba siku moja ukistaafu unaweza ukawa na guarantee ya $2 million, kwa sababu it's a good deal. Unaweza kuta watu wanapigana hii, kumbe kuna guarantee ya some millions of dollars every month, kwamba kuna kwa nini yani, kwa nini ile swala sio la kwako, ni la nchi. Nchi, wananchi wanasema ili jambo CCM wenyewe. Mimi huwa nasema kama kuna watu ambao wataenda mbinguni wa kwanza kabisa kwa dhambi ya unafiki watakuwa wengi bungani huko motoni huko watakuwa ni motoni huko watakuwa ni Chama cha Mapinduzi. Ukikutana na waneki wa CCM na hata wajumbe wa kamati kuu wa CCM wanachokiongea majukwani na wakishuka mkakutana nao vichochoroni, Maria, wanaongea kuliko wewe huko vichochoroni. Mimi niliweka juzi tuta moja tu ya jokes ambayo alifanya mzee Wasira pale Serena siku zile ule mjadala. Aliambia tu sasa Lema, sasa wewe Lema, sasa wewe unataka mimi niongea mambo ya bandari sababu wewe ni mtaalamu, unifundishe kwanza kupita nani, unifundishe kwanza kupita boda. Unaiona ni kama jokes, lakini anakuambia yani, kwa mfano kama Anafundishwaje? Unataka niongee, anasema unataka niongee deeply kuhusu bandari. Unataka niongee deeply kuhusu bandari ya mambo ya DP World. Siwezi mimi, labda wewe ndo mtaalamu, labda unifundishe kwanza namna ya kutoroka na mimi boda ya sasa. Maana yake anakuambia kwamba kuna vitu anavijua kuna vitu anavijua ambavyo anahisi akiongea vinaweza vikawa na more risk kwake. Au anafanya kama jokes. Tulikuwa pale anafanya kama jokes. Watu wote wanaongea wanasema uwekezaji katika mkataba huu uwe na manufaa kwa nchi na kwa kizazi kinachokuja. Hawakatai uwekezaji, kwamba uwekezaji huu uwe na manufaa kwa wananchi. Sasa na wanasema manufaa yenyewe, moja, msiuze ardhi. Hawa watu waje wafanye kazi kwenye gas pale bandarini, kwa sababu ndo lango. Pili, msitoe bandari zote zaidi ya 50 nchi nzima kwenye maziwa huko wapi, msitoe. Tatu, msikubali kwamba hatutaweza kufanya kitu chochote zetu isipokuwa kwa ridhaa yao. Huu ni mtego wa kufanya sisi kuwa watumwa. Maana yake ni kwamba na control uchumi wa nchi hiyo 100%. If you cannot control your economy na business za nchi, maana yake wewe automatically utakuwa umetawaliwa. Na hii ndio hapa, na hiyo hapa kuipa ardhi ifa geni. Yes, ukoloni. Actually ukoloni unakuja pale ambapo you don't control your economy. Sasa you don't control your economy, alafu then sasa unakwenda ucontrol hata ardhi yako. Unasema bana huyu na nyie mtapaswa kukubali. Shirji juzi juzi hapa nimeona amealert kitu kingine very very crucial. Na niliona watu walikitwititwiti sana. Sasa unakuwaje mtumwa? Unakuwa mtumwa kwa sababu you don't control your economy. Kwa sababu kama ucontrol uchumi wako na biashara za nchi yako, unakuwaje GDP yako itakuwa controlled? Wata control GDP yako. GDP yako itakuwa controlled. Itakuwa controlled very well. Wataamua mpaka rais, watu wanao control GDP yako wataamua nani awe rais. Wataamua, watakuamulia siasa, watakuamulia kila kitu. Watakuamulia mpaka social life. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi Afrika haicontrol GDP yake. Na kwa sababu haicontrol GDP yake, GDP yake inakuwa controlled somewhere World Bank ya wherever, ama kwenye mataifa makubwa. Dunia inavyo move. Ni kwa sababu gani? Wa Marekani, wa Uingereza, wa nani, hawako tena Afrika physically. Kama miaka ya nyuma sijui walikuwa na maboma, walikuwa na DC, hawako tena. Lakini wako kwenye financial and transaction systems. Kwamba wanaamua kwamba wewe niambie, Afrika nzima ina population ya over a billion. Ina population over a billion. Actually hii ni population kubwa almost close to China, kwa China. Waafrika wote na population kubwa kama hii wameshindwa kukaa na ku make sure kwamba their GDP inakuwa kubwa kuliko hata India na China. Afrika nzima. Sasa watu wanakuja wanataka control Afrika nzima. Una control Afrika nzima, malango ya biashara, malango ya uchumi, control malango ya uchumi. Control tu malango ya uchumi. Actually bandari ni zaidi ya mgodi. Bandari ni zaidi ya dhahabu, bandari ni zaidi ya uranium, bandari ni zaidi ya kitu chochote kile. Sasa sisi tunawaambia wa serikali, ukiona hili jambo linapigiwa upato hivi, maana yake wana interest binafsi, kwa sababu ingekuwa ni jambo ambalo ni kweli, ni jambo ambalo ni la kawaida tu kwamba wali overlook katika kujadili biashara na wanafikiri kwamba maoni ya watu kadhaa na maoni ya watu mbalimbali ni maoni sensitive, na ni chama cha siasa kinachoamini watu, wasingepita kushawishi mabadiliko, kwani nchi ni ya kwao, nchi ni ya wananchi. Endelea na utaratibu uliokuwepo. Huo utaratibu hauwaponzi wao, unawaponza wananchi. Jambo kama hili lingekuwa halina personal interest, hali ilikuwa ni rahisi sana, kwamba jamani, tuna discard huu mkataba, tunaanza upya majadiliano na tuta invite more companies na tutaunda timu ya wataalamu ihakikishe kwamba inatusaidia kupita kwenye kila hatua muhimu ili tuweze kuwa na mikataba ambayo ni efficient na bandari ambayo ni efficient.
Mimi nafikiri rais angetoka hivyo akasema, nafikiri tuli overlook baadhi ya vitu na tunashukuru kwamba tumekuwa na taifa la watu ambao wanapiga kelele, taifa la watu ambao ni active, na with due humbleness nimeagiza kwenye vikao vya chama ikiwa ni pamoja na wabunge wa Chama cha Mapinduzi ya kwamba jambo hili lirejewe upya, litafakariwe na AG, Attorney General pamoja na timu yake waletee ripoti. Rais angetoka hero. Rais angetoka hero, nakwambia. Kuna saa ili uwe shujaa ni lazima ushow humbleness. Ushow humbleness. Angetoka hero kwa sababu kutokujua kila kitu ni ubinadamu na kujua kila kitu ni uongo. Yaani kutokujua kila kitu ni ubinadamu kabisa, kwamba mimi sijui kila kitu, kuna vitu anajua Maria, kuna vitu anajua Joseph, mimi sifahamu, na ili nivifahamu nahitaji kuwa humble kumsikiliza Maria. Ni ubinadamu. Nguvu kubwa mpaka kwa gharama ya kuigharimu nchi. Ujinga wanaofanya sasa hivi, ujinga wanaofanya sasa hivi wa kufanya propaganda kwamba sisi tunaosema ukweli tunaambiwa, wakimaliza ili jambo likakomaa au wanawatuma hawatakuwa nao. Na mimi niseme tu kwamba CCM wamekuwa kila mara wakiwa na wakati mgumu, wamekuwa wakitumia dini na kanda kuigawa nchi. Kwa kumalizia, kila mara wakiwa na wakati mgumu. Wakati wa uchaguzi wa wakati CUF ina nguvu, nilisema wakati fulani CUF wakati ina nguvu, CCM Maria walikuwa wanafanya kampeni makanisani, makanisani Maria, kina babake na Makamba, Peter, kila mahali.
Ndio.
Hawa vijana hawa wanasema CUF ni chama cha dini ya Kiislamu, na kwa bahati mbaya Lipumba akupull strategy ya kueliminate propaganda, na hata ukiangalia ile formality ya CUF ilivyokuwa, ikakuwa kwenye zile pockets za Kiislamu zenye majority Muslim communities, Lindi, Mtwara, Tanga, kwenye coast, na CUF wakashindwa kuifight hii propaganda. Aidha walifikiri inawasaidia. Hii propaganda ikawa ina lengo lake ni kuzuia CUF, na Wakristo wakaingia wakabaini ujinga wa Chama cha Mapinduzi, kabaini jamani, CUF. Na wakati huo nafikiri Maita IGP Muislamu wakashika mapanga, sijui Maria kama unakumbuka hiki,
Nakumbuka sana.
wakashika mapanga sijui na masime, container limetoka sijui somewhere huko, yamezungushwa viremba vina maandishi ya Kiarabu. Maita akaita press conference, kumbuka, anasema hawa ni CUF na hivi vitu vimekuja kwa ajili ya kukatakata na kuchinja Wakristo. Wakristo wakabaka. Walipo back up, upinzani ukalegea kabisa, kwa sababu una majority community ya dini mbili kubwa, kwa sababu wote ni numbers, wana numbers. Ikaja baada ya hapo Chadema ikaanza ku raise. Chadema ime raise, wakaanza Chadema ni chama cha kaskazini, wakina Nape wakiwa mwenezi wote viongozi wa CCM walioko madarakani sasa hivi, wao wakawa na move all over the country, wabunge wao wana move Chadema chama kaskazini, chama cha Wachaga, Chadema, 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 Chadema. Ile propaganda sisi tukaiua sana, tukawa tuna ikawa chama kinakuja na mipango na strategy mbalimbali za kuhusu kujenga chama, ma operation Sagara, ma operation ile propaganda imekufa. Uchaguzi wa mwaka 2005 ambapo Jakaya anaingia, kulikuwa hakuna kampeni kubwa sana against Chadema, ilikuwa ni kampeni against CUF. Na wakati huo Jakaya mgombea Muislamu anagombea na urais, Lipumba mgombea Uislamu, lakini wanafanya kampeni kwa Wakristo ya kwamba CUF ni chama cha Waislamu, na wakati mgombea wa CCM Muislamu haendi kwenye chama chake. Yani kwa sababu dini ni imani, maanake Jakaya sasa alitakiwa ampigie Lipumba kura. Hiyo kampeni ikawa chafu kweli kweli. Hiyo Chadema imekuja 2010, Dr. Slaa mgombea urais wa kwetu. Ikaja Dr. Slaa, Chadema chama cha Kikristo, chama Kikatoliki. Ona huyu nani, huyu nani, huyu mgombea wao alikuwaga katibu mkuu TEC. Ile kampeni ikafanyika kubwa, ikatengenezwa movement moja inaitwa kura ya maslahi kumsaidia Jakaya. Kina Lipumba wakaingia kwenye huu mkakati. Mimi nikakemea jambo hili bungeni. Alisema siku moja vizuri, nimeandaa hotuba nzuri sana. Nikalisema bungeni, nikasimama bungeni. Spika Makinda akaniambia nenda ukalete ushahidi, nakupa siku 7. Nikasema siku 7 nyingi sana. Give me nipe dakika 5 niende chumbani. Baadaye wakasema hebu wakatoa kama uongozi wa bunge uonae na mimi waone na nini. Wakaona na nini. Hawakuwahi kurudi kwangu. Spika akaniambia, Makinda akaniambia kwa interest za nchi sitakuitisha ushahidi, lakini tafadhali tunaomba jambo hili ulipotezee. Na nilifanya hivyo kwa interest za nchi. Ikafanya sana hiyo kampeni chafu chafu. Nataka mjue CCM inavyokuja kwenye issue sensitive, inavyofanya mambo ya ajabu. Sasa ikafika Dr. Slaa huyo ameondoka, kampeni ile ikawa chafu sana 2010. Kampeni ikawa basically ina hisia za imani, na hakuna mtu anaongea maneno woga. Mimi sitaogopa, I don't care about votes. Mimi nitawaambia ukweli mchana usiku, mtu yoyote wa dini yoyote wa kabila yoyote wa cheo chochote. Tumeenda 2015 sasa. Lowassa na wakina Sumaye wakadefault, wakaingia Chadema, mgombea wake akawa Mheshimiwa Lowassa. Amekuwa Mheshimiwa Lowassa, na hapo hapo amekuwa Mheshimiwa Lowassa, wakawa sasa mgombea wa Chama cha Mapinduzi ni Magufuli, wote wa Kristo. Hao wakaenda level nyingine ya dhehebu, yaani wakawa wanafanya kampeni ya Uluteri VC Ukatoliki, wakaenda level nyingine kabisa. Na hii na yenyewe ikawa ni level mbaya sana. Ule uchaguzi of course obviously tulishinda, wabunge tulipata wengi, lakini ukawa ni uchaguzi wa kijinga kabisa. Sasa kwenda 2020 wana predict Lissu atakuja kuwa mgombea. Wana predict Lissu atakuja kuwa mgombea. Lissu Mkatoliki, Magufuli Mkatoliki. CCM inakaa tena, tunafanyaje kufanya divide and rule? Tunafanyaje? Wakaanza kampeni moja Maria inaitwa kampeni ya ukanda. Ukiangalia Magufuli alivyokuwa na peak position, alikuwa anajenga legitimacy ya ukanda, kwamba awe na campaigners wengi.
Kweli.
Alikuwa anajenga legitimacy ya ukanda wa Ziwa, awe na campaigner wengi kutoka, awe na campaigner wengi kutoka kanda ya Ziwa ambako kuna majorities ambao ya wapiga kura katika nchi. Kwa akawa anafanya kampeni, ikafika mahali Iringa akaitamka kabisa kanda ya kaskazini kwamba kanda ya kaskazini lazima wasubiri. It was lobbying and purely ni corrupt mindset ya kufanya kampeni za ukanda, wakiamini kwamba Chadema stronghold yake ilikuwa ni kanda ya kaskazini, kumbe is everywhere bila wao kufahamu. Zile kampeni walipoona haziwezekani, wakafanya utafiti wakagundua Chadema iko everywhere.
Ndio ikaja ile sasa kuharibu uchaguzi wa local government, na Magufuli akawa anatumia kampeni za ukanda. Unakumbuka tulikuwa kuna uchaguzi rafu sana kanda ya Ziwa, na hakuna Gwajima akaanzisha kundi la WhatsApp la kufanya masuala ya ukabila hadharani. Wakati huo IGP wa sasa akiwa za DCO, kelele tukapiga, Gwajima askofu akaitwa, alafu baadaye polisi wakatoa statement wakasema tumemuita, tumemuonya, tumemwambia afunge, aache mpango huo kwa sababu sio afya kwa nchi. Hebu niambie, a bishop, askofu wa makanisa ya Kikristo anafanya kampeni ya ukabila kwa rais aliyoko madarakani ambaye ni kabila lake. Polisi wanakamata clip, wanakamata message, wanasema wamemuita tu, wamemuonya na wamemwambia aache. Ile kesi ikafa. Sasa ikapita. Baada ya kupita, wana predict kwa traditional zao na culture zao kwamba Rais Samia atakuwa mgombea ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wanafanya kile kile ambacho wamezoea kukifanya. Kwa unavyoona matamko, sijui matamko, matamko, matamko ya viongozi wa dini ni mkakati wao wa kuanzia mwaka 2005 wakati wa Maita. Ni mkakati wao. Na ndio maana matamko haya hayakuwa strong sana kwa Rais Jakaya. Wakati wa utawala wa Jakaya zaidi ya mashehe 600 ndio walikuwa wamekaa magereza. Na nilisema hii pale Temeke. Haya matamko ya kutoka, hawakumuona kama Jakaya yuko against Waislamu. Na wakati utawala wa Jakaya uliweka mashehe ndani, na utawala wa Samia umeachia watu wote wale bila kuonewa, walikuwa wameonewa. Mahakama zinaachia watu. Mimi nimekaa na mashehe magereza Arusha, wamekaa miaka 8 magereza, wamewekwa wakati wa Jakaya. Hawa mashehe wanaoshinda High Court wanaofuatiliwa na wakina Shehe Ponda, hawa watu wamekuwepo jela wakati wa Jakaya. Haikuwahi kusemwa ishu ya dini. Jakaya hakuwahi kupingwa kwa sababu Jakaya ni Muislamu, wala Jakaya hakuwahi kukemewa. Leo tunakemea ishu ya bandari, mnatuambia tunakemea kwa sababu Rais Samia ni Muislamu. Tuacheni hii, tutapiga mchana, tutapiga usiku bila kumwogopa mtu yoyote. Na hii blackmailing, it has to stop. Hii blackmailing lazima istop. Na kama ita stop kwa kosti, wacha iwe na kosti. Alafu tukutane mezani, tumeheshimiana. Nchi hii Magufuli tumempinga, ametaka kutuua, ametumaliza, tumekimbia nchi. Mkatoliki akapigwa risasi, Mkatoliki mwenzake, watu wakawekwa ndani, nchi nzima watu wakateseka, wakaumia. Leo tunaongea habari ya bandari, mnatuambia tunaongea kwa sababu ya dini. Tuacheni, tutasema hiyo mipaka tutavunja, na endeleeni. Hakibaki chama kizima hiki ama nchi nzima, watu wote mkaogopa kusema maneno haya, mimi nitayasema mwenyewe hata kama nitakuwa nje ya Chadema. Hii blackmail lazima istop. Tunatetea rasilimali za nchi na nchi bora, mnataka kutuwekea mpaka wa dini. Nimetoa mfano hapo, Djibouti wote ni Waislamu, wamevunja mkataba. Waarabu, hiyo kampuni inatoka katika nchi za Kiislamu, wameshtaki Djibouti na wanadai ma millions of dollars. Then kama dini ni msingi mkuu, kwa nini hili limetokea? Sasa Maria imeenda, unaona hizi kampeni zinazofanyika kuzuia jambo hili lisifanyike. Kwa hiyo wanasiasa wanachukua tahadhari. Kuchukua tahadhari dhidi ya ukweli ni aibu. Bora kuchelewa kushika madaraka lakini ukatengeneza principle za nchi kuliko ukashika madaraka without principle, utakuwa kama CCM. Tofauti yetu na CCM sio rangi ya chama, tofauti yetu na CCM ni matendo.
Na matendo haya tunaanza kujijenga sisi wenyewe kwenye daily life. Tunaona nini, tunakemea nini, tunasema nini? Wewe niambie, anatokea mtu anasimama anajiita kiongozi wa dini, anawatangazia wananchi msiende kwenye mkutano huo wa Chadema, dini fulani wote msiende. Polisi wako kimya, usalama wa taifa wako kimya. Katumwa huyu. Yaani ukiona kiongozi wa dini anafika mahali anatangazia watu tangazo tangazo, watu wa dini fulani msiende kwenye mkutano fulani, afanye kitu chochote, katumwa. Na huyu hajui dini, kwa sababu dini ni haki, ni upendo, ni kweli, ni utu. Hajui dini, serikali iko kimya. Sasa huu mjadala huu nataka nikukumbushe Maria. Maria, ulikuwepo kwenye bunge la katiba.
Ndio, ndio.
Unakumbuka Lukuvi alipoenda kanisani akaongea kuhusu Zanzibar?
Nakumbuka vizuri sana.
Ile nani alikuwa rais wakati huo?
Kikwete.
Jakaya. Lukuvi akatumwa kwenda kanisani, anasema msikubali mabadiliko ya katiba yatakayoleta serikali tatu. Ile clip nafikiri iko kwenye Twitter yangu, ukiangalia siku za nyuma nimeipost mara mbili. Kwa sababu hawa Wazanzibari wanataka, aliongea maneno makashfa sana.
Sana.
Ukitaka kujua ilikuwa ni mission ya CCM. Kikwete rais Muislamu akasikia yale maneno ya kwamba watu wa dini yake wanabaguliwa, watu wa dini yake wanasema vibaya, lakini Kikwete rais Muislamu kama nendeni tena mkawaambia Wakristo kama tulivyowaambia wakati ule tunataka kuiua CUF. Sasa haya maneno Maria huwa yanasemwa polepole, watu wanasema polepole. Nikisema haya maneno nikiwakwaza labda unaweza wakaniari. Alafu ikifika 2025 mimi nikiwa mgombea, fanya kampeni, njoo nikufandi, fanya kampeni kila mahali against me, alafu utajua kwamba kuna Mungu tunayemwamini na huyo Mungu hatikiswi na propaganda na uongo. Fanya kampeni kila mahali, lakini blackmailing ya kwamba hatuwezi kutetea rasilimali za nchi, mnatuwekea caveat kwamba oh, wanafanya hivi kwa sababu hii. Na angalia wanavyotoka wengi, angalia wanavyotoka wengi, unaona kabisa inapangwa, inapangwa.
Ni aibu sana.
Unaona inapangwa, inapangwa.
But wanatia aibu.
Jumatatu ongea wewe, mpaka aibu, mpaka aibu wanapanga.
Wanatia aibu.
Actually hawa ni CCM wanapanga ujinga, wala sio wenye dini wenyewe, wala sio wanaojua dini, wala sio wanaomwabudu Mungu, wala sio wanaojua haki. Ni CCM wanapanga ujinga. Sasa gharama zake ni nini? Na hii imeanza kwa sababu prediction yao wanaiona kwamba 2025 kwa culture na tradition ya CCM, Rais Samia atakuwa mgombea urais. Tuanze kutengeneza block vote. Tunaitengenezaje? Tu capitalize kwenye masuala ya dini, na watu hawaongei na wanasahau historia yote hii, hawaongei kabisa, watu wako kimya, wako kimya, hawaongei, wanapita pita kushoto kulia, wana capitalize. Hasa ndio wanasema oh, huyu Mbowe amemtenga Mama Samia Sasa swali moja, Mbowe anayezunguka na helikopta nchi nzima, Chadema kinachozunguka nchi nzima, Chadema iko kazini nchi nzima, nchi nzima iko kazini, iko kazini, inataka katiba mpya itakayoitambulisha Zanzibari kama nchi na muungano wa serikali tatu. Sasa Mbowe, Lissu, Lema na wengine na wakina Maria na wakina nani wanaotaka Zanzibar huru, na rais aliyoko madarakani ambaye asili yake ni Zanzibar anayechelewa kutoa kwa sababu mamlaka yako kwake na bunge la kwake 100%. Sasa CCM ambao haitoi Zanzibar huru, ambao haileti mjadala wa katiba mpya haraka, na watawala sasa hivi angalau it's advantage, it's a favor, angalau watawala wa sasa hivi wanaweza wakajua matatizo wa Zanzibari kwa sababu ni Wazanzibari. Sasa ukisema hayo unasikia hebu excuse, tuacheni nyie, situwekee hizo caveat. Sasa huyu Mbowe, Lissu, Na wengine wanaotaka katiba mpya ya kuwapa Wazanzibari nchi yao iliyofanywa kuwa mkoa, na Rais Mwinyi na Rais Samia na wengine wote ambao wako madarakani, ambaye ni mwenyekiti wa chama tawala chenye wabunge 1% bungeni, ambaye anachelewesha mwelekeo wa katiba mpya na tume huru ya uchaguzi itakaowapa Wazanzibari uhuru wa nchi yao. Nani anaibagua Zanzibar? Nani anaibagua Zanzibar? Mkiwa vipofu kwa kiwango ambacho mnaweza mkaunyanyapaa ukweli, kwa sababu mna salamu inayofanana, kwa sababu mnakula kunavyofanana. Jana ni Mkristo au ni Muislamu? Dini ya kweli ni haki na kweli na utu, ndio dini ya kweli. Sasa Mheshimiwa Maria, nimesema kusema kwamba hivi, hata kama leo wasipoitoa, kesho wakabadilisha mtazamo, kwa dunia inavyoenda kasi, na hii mambo ya dunia inavyoenda kasi, innovation, teknolojia, Afrika isipobadilika the way watu wanavyofikiria issues, hasa viongozi, Afrika kuna siku itabinaifisha wake zao. Nakwambia, isipobadilisha jinsi inavyoona vitu. This is a very serious danger. Sasa sisi tunapiga kelele, na hizi kelele zinaonekana tu, hao wataongea huko Twitter, wataongea wapi, watanyamaza. Hatari ni moja, maneno huwa yanaumba. Maneno yanaumba. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona vyema. Mungu mwenyewe unakuta alikuwa haijui nuru, ndio maana Mungu aliona vyema, kwa sababu Mungu angekuwa anaijua nuru, Mungu asingeona vyema, kwa sababu alikuwa anaijua from the beginning, angeona ni kawaida. Kwa manake maneno yanaumba. Hizi kelele mnazoziona hizi, mnapuuza, mnasikia, mnapuuza. Kuna siku mtatamani wale wapiga kelele warudi, mtagundua kwamba walikuwa wanachangia sana amani ya nchi kuliko wakipotea. Siku alternative ya kuongea ikiwa eliminated, kama ambavyo sasa mnafanya kwamba Madeleka leo yuko ndani, Mwabukusi anataka kuvuliwa uwakili, watu wakiamini kwamba they have to stop kuongea na kujenga hoja na kufanya argument, riski yake ni kubwa sana kwa usalama wa nchi. Hasira inapochakatuliwa kwa kinywa ina maana kubwa kwa usalama wa nchi kuliko hasira inapotafakariwa chumbani. Hamwezi kwenda hivi mkafikiri itakuwa easy. Oh, no, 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 no. Sasa hivi haitakuwa easy kama mnavyodhani. Haitakuwa easy kuplani kuiba uchaguzi. Kuna siku hamtaamini hivi vitu vitashindikana. Alafu mkikaa kwenye kikao mkasema vimeshindikanaje, hamtakuwa na jibu. Na mkijua, mkitaka kujua vinashindikanaje, labda mwende mkaulize Zambia imekuwaje, Hichilema akawa rais. Vitashindikana. Kila mtakachopanga kitashindikana. Magufuli alipanga kuwa rais wa milele, imeshindikana. Ndugai alipanga kumpitisha Magufuli kuwa rais wa milele, imeshindikana. Imeshindikana. Imeshindikana kabisa. Kwa mipango ni ya kwenu, lakini hatua hizi ni za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo muangalie kwa makini sana. Unaona wakina Nape Maria, muangalie Nape wa miaka 4 nyuma. Ungeweza kumpa kanisa ahubiri, alivyoanza kuwa na busara. Muangalie leo statement za waziri wa mambo ya habari kwenye vyombo vya habari, threatened kila mara. Sasa nimalizia kusema hivi, sijui kama tutafanikiwa kwa kiwango gani kuzuia mkataba. Sijui tutazuia kwa kiwango gani. Sijui kabisa kama tutazuia kwa kiwango gani. Lakini ninachojua ni dalili nzuri sana kuelekea kwenye mapinduzi ya fikra. Angalau kwa mara ya kwanza nimewaona elite CCM kabisa, including wakina Kinana.
Include ukimsikiza Kinana between lines utarealize kwamba Kinana hakubaliana na haya mambo. Ukisikia anasema tumewasikiliza wananchi, tumetafakari hoja zenu za msingi, msipuuzwe, chama kitaiagiza serikali. Ni Kinana anaongea kama we Maria, lakini anaongea kwa level ya position yake. Na watu wetu wengi kwa mara ya kwanza neno bandari kuuzwa wamelelewa. Na mimi kwa sababu ni mjumbe wa kamati kuu wa chama, Maria, kwa kumalizia niseme kwamba chama chetu wakati wote hakijawahi kuwa kinyume na mwekezaji ama uwekezaji nchini. Tunafahamu kwamba hii dunia imekuwa kijiji, watu wana share innovations, watu wana share mitaji, lakini msingi lazima ubaki kwamba mtaji wowote unaotaka kuwekezwa nchini, interest za nchi lazima zilindwe sana, na especially kwenye maeneo ambayo na maeneo hayo ni muhimu sana sana interest za nchi zikalindwa, na zikilindwa vizuri, mkaleta mkataba mzuri, hautamhitaji Chongolo aende Arusha akabebe watu Kiteto, akabebe watu Tanga, Same, Mwanga, akabebe watu kule Moshi vijijini, akabebe watu Machame, Marangu, akabebe watu Arumeru Mashariki, akabebe watu Simanjiro. Haitahitaji kuja kuanza kusema huu mkataba utampa Jerry, utawatuma wakina Jerry Silaa, wakina nani wafanye kampeni, kwa sababu hamjawahi kufanya kampeni kama hiyo. Na Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia tuseme tu kwamba jambo aanze mchakato upya, hata kama wanaipe kwa interest za nchi na sio kwa interest ambazo ni personal.